Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa hii nafasi ya pekee uliotupa ya kujifunza neno lako. Ninaomba neno lako lipate kuwa taa ya miguu yetu, lipate kuwa mwanga wa njia zetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninawakaribisha wote ambao mnafuatilia somo hili ambalo tumekuwa tunalijifunza linaloitwa maombi ya maungamo. Ninawashukuru sana kwa yale ambayo Mungu ameendelea kutenda kupitia katika maisha yetu. Mimi ni mchungaji Godbless Mwanga wa kanisa la TAG Hema la Bwana. Niwakaribishe tuendelee kujifunza neno la Mungu linaloitwa maombi ya maungamo. Na tupo kwenye kipengele kinachosema umuhimu wa maombi ya maungamo. Na ili uweze kuelewa kile ambacho tunajifunza, ni muhimu sana uweze kuyapitia yale masomo yaliyopita, kwa sababu nimekuwa ninajenga msingi kutoka somo moja hadi lingine ili uweze kuelewa hichi ambacho Mungu anatufundisha kwa wakati huu kinachoitwa maombi ya maungamo. Na leo tunaendelea na kipengele cha tatu cha umuhimu wa maombi ya maungamo kinachosema tulichokirimiwa na Mungu tunakipokea kwa njia ya maombi ya maungamo. Na twende moja kwa moja tusome katika kile kitabu cha Petro wa pili mlango ule wa kwanza na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Nirudie kipengele cha kwanza. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kwa neno hili maana yake ni kwamba sisi katika Kristo Yesu, sisi katika kumjua Yesu Kristo, tumekirimiwa vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Vipasavyo uzima, kwa maana anazungumza juu ya vitu viwili. Tumekirimiwa vipasavyo uzima, lakini tumekirimiwa vitu vyote pia vipasavyo utauwa. Anapozungumza kwa habari ya kukirimiwa vitu vipasavyo uzima, anazungumza vitu vya kiroho na kimwili. Manake kuna baraka za kiroho zinazotupa uzima, hizo baraka zote tumekirimiwa. Manake kuna baraka za kimwili zinazotupa uzima, hizo baraka pia anasema vyote tumekirimiwa. Lakini anasema tumekirimiwa pia vipasavyo utauwa, vinavyotusaidia sisi kuendelea kuishi maisha ya kumcha Mungu. Maisha ya utauwa ni maisha ya kumcha Mungu. Anasema tumekirimiwa kwa kumjua yeye, yani kwa kupitia Kristo Yesu, kwa kumjua Yesu, Mungu ametukirimia vitu vyote. Sasa hivyo vitu tulivyokirimiwa Na Mungu. Manake neno la Mungu linavyosema tumekirimiwa, manake tayari hivyo vitu ni vya kwetu, haviko tena katika mikono ya Mungu, tumekwisha kupewa. Haleluya! Tumekwisha kupewa vitu vyote vipasavyo uzima. Mungu amekwisha kutukirimia, manake amekwisha kutupa, kutukirimia. Ametupa kwa pendo lake, ametupa kwa neema yake. Hivyo vitu tumekirimiwa, vipasavyo uzima na utauwa tumekwisha kupewa. Tumekwisha kupewa. Tumekwisha kupewa, ndio maana ya tumekirimiwa. Na kama tumekwisha kupewa, sasa hapa ndio nasema ya kwamba, hapa ndio nafundisha ya kwamba chochote ambacho tumekwisha kukirimiwa na Mungu, chochote ambacho tumekwisha kupewa na Mungu, tunakipokea kwa njia ya maungamo. Hatuhitaji kutoa sadaka ili tukipate kitu ambacho Mungu ametukirimia. Hatuhitaji kwenda kutafuta fedha tumpe Mungu ili yeye atupe ambacho tayari amekwisha kutukirimia. Hapana. Tunachohitaji, kitu tunachohitaji ili tupokee vitu ambavyo Mungu amekwisha kutukirimia ni kufanya maungamo, ni kuamini na kukiri kwa kinywa kile ambacho umekirimiwa. Hicho ndicho ambacho kinakifanya kile kitu Mungu alichokukirimia kiwe halisi kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Tumekwisha kukirimiwa, tumekwisha kupewa. Kwa tafsiri nyingine, katika kile kitabu cha Waebrania mlango ule wa 10 na mstari wa 23, Biblia inasema hivi: na mlishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Anasema lishike sana ungamo la tumaini lako, hilo ungamo lisigeuke, kwa sababu yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Anamaanisha nini kusema lishike ungamo la tumaini? Unalishikaje ungamo la tumaini? Na anasema ile ungamo lisigeuke. Manake ungamo la tumaini ni lile neno la Mungu, ni lile neno la Mungu, lile neno la Mungu ambalo amelisema kwa ajili yako, lile neno la Mungu ambalo unalifahamu. Hilo ndilo linaitwa ungamo la tumaini. Sasa linakuwaje ungamo la tumaini? Pale unapoanza kulikiri lile neno, hapo unaungama hilo tumaini, unaliungama hilo tumaini. Alafu unapoliungama hilo tumaini, hilo sasa linakuwa ni ungamo la tumaini. Unalizungumza lile neno, unalitamka lile neno, unaliamini na kulikiri lile neno kwa kinywa chako. Hapo unaungama, au hapo unafanya ungamo la tumaini. Na neno linasema hilo ungamo lisigeuke, yani unachokikiri kisigeuke. Endelea kukikiri kwa kinywa chako, endelea kuamini na kukiri, endelea kuamini na kutamka. Unachokiamini kitamke. Usikiri leo, kesho ukakiri kingine. Kama unaumwa na unakiri kwa neno la Bwana ya kwamba Mungu ameniponya, isije kesho ukabadilika ukakiri vinginevyo. Ndio maana anasema ulikiri ungamo la tumaini. Anasema kwamba ulishike ungamo la tumaini lisigeuke. Manake likigeuka hakuna kitakachotokea. Anasema lisigeuke. Kwa nini lisigeuke? Kwa sababu yeye ni mwaminifu na wa haki, hata alitende sawasawa Na hilo ungamo, sawa sawa na hicho unachokikiri, yeye atakuja atakitenda. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema maombi ya maungamo, si kitu unafanya leo jioni umebadilisha. Unasema asubuhi ya leo unakiri, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini ukikutana na jaribu tayari unabadilisha hayo maneno, Bwana anakuwa tena sio mchungaji wako. Lakini kama umeanza asubuhi kwa kufanya ungamo, kwa kulitamka neno la Bwana, kwa kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi yeye hunilaza, kando ya maji ya utulivu yeye huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Umeanza asubuhi kuliungama hilo neno, mchana endelea kuungama, jioni endelea kuungama, kesho endelea kuungama, kesho kutwa endelea kuungama, wiki nzima endelea kuungama, mwezi mzima endelea kuungama, mwaka mzima ungama. Hilo lisigeuke. Mazingira ya nje yaliyo kinyume na hicho unachokikiri yasikufanye ukageuka ukaanza kukiri kitu kingine kwenye kinywa chako. Ndicho anachosema ya kwamba lishike sana ungamo la tumaini, lisigeuke, maana yeye ni mwaminifu, yeye atatimiza kile unachokiungama. Hicho ndicho ambacho Mungu atakitenda. Ndio maana maombi ya maungamo ni maombi ya muhimu sana kwa kila mwana wa Mungu, kwa kila mwana wa Mungu, kwa kila mtumishi wa Mungu. Maombi ya maungamo ni ya muhimu sana, na unapoyafanya usibadili style, usibadili mwelekeo. Kuna jinsi ambavyo unakuta mtu anaomba, anamwomba Mungu, anamwomba Mungu, anasema mimi namwamini Mungu, mimi namwamini Mungu ataniponya, mimi namwamini Mungu atanibariki, mimi namwamini Mungu atanipa fedha, mimi namwamini Mungu atanipa mume, mimi namwamini Mungu atanipa mke, Mungu namwamini Mungu atanipa watoto. Anamuomba Mungu, lakini akianza kukiri kwa kinywa chake, anakiri vitu negative, anakiri vitu hasi, anakiri vitu ambavyo vinakwenda kudailuti au vinakwenda kuua kile alichomuomba Mungu. Anapokuja katika mazingira ya kawaida anasema sijui itakuwaje, sijui ugonjwa kama utaniacha salama, sijui inawezekana ugonjwa sijui, watoto wangu sijui. Lakini kule anaomba Mungu amponye. Anachokiomba na kile anachokiungama ni vitu viwili tofauti. Kumbe maungamo ni ya muhimu kuliko hata kile unachokiomba. Unaweza usiombe ukaungama na Mungu akakuponya kwa sababu ya yale maungamo. Kwa hiyo unajikuta unaomba, shetani anakutegea kwenye maungamo, anakutegea kwenye kona ya maungamo. Anajua hicho ulichokiomba unakwenda kukitangua kupitia kinywa chako, sio muda mrefu. Ukikutana na marafiki zako unakitangua tu. Ukikutana na marafiki zako unasema hali ni ngumu jamani, yaani sijui itakuwaje, sijui mwaka huu tutakula majani, sijui itakuwaje mwaka huu. Kwa hiyo tayari baraka ulioiomba kwa Mungu unaanza kuitangua kwa kinywa chako. Kazi ulioiomba kwa Mungu unaanza kuitangua kwa maungamo ya kinywa chako. Lazima kile unachokiomba kiende sambamba na kile unachokikiri, kiende sambamba na kile unachokisema kwa kinywa chako. Kile unachokiomba, kile unachokiamini ya kwamba Mungu atakupa, hakikisha kipo kwenye kinywa chako. Kinywa chako kitamke kile unachokiamini.
Hata kama unaongea maneno ya kawaida na marafiki zako, usije ukaongea kitu ambacho ni tofauti na ile imani yako, ukasema hii ni imani na hapa sasa napiga story. Shetani anawahi yale maneno, anayawahi yale maneno. Wewe mwenyewe hata shetani asipoyawahi, unatangua kwa kinywa chako kile ambacho unamuomba Mungu na kumwamini Mungu aweze kukutendea. Lazima kile unachokiomba kiwe ndio hicho unachokikiri kwenye kinywa chako. Kile unachokiamini kiwe ndio hicho ambacho kinatoka kwenye kinywa chako. Ndio maana neno la Bwana linasema ya kwamba lishike sana ungamo la tumaini. Anasema lisigeuke. Usije ukawa asubuhi umemwamini Mungu atakupa chakula, lakini chakula kimechelewa, tayari umegeuza maneno, umegeuza ukiri. Hapana, endelea kukiri. Wapo watu ambao walikaa mahospitalini kwa muda mrefu, lakini wakamwamini Mungu ya kwamba atawaponya. Katika hali ya kawaida watu wanaona haiwezekani, tunasubiri msiba. Lakini anayeumwa anamwamini Mungu, anasema namwamini Mungu ataniponya. Naamini nitarudi nyumbani kwangu. Naamini nitawaona tena watoto wangu. Naamini, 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 naamini. Imani ile ilimsaidia. Shetani hakupata nafasi. Kwa kinywa chake aliumba uponyaji. Kwa kinywa chake alimpa Mungu nafasi ya kuponya. Watu wakashangaa, amerudi tena kwa sababu ya ule ukiri. Unamwombea mtu yuko hospitali, lakini ukirudi nyumbani unamwambia mke wako au unamwambia mume wako, unajua nimefika hospitalini, lakini hali ya huyo mtu kwa kweli ni kwamba saa yoyote tunasubiria. Lakini kule hospitalini ulimtia moyo ukasema Mungu amekuponya, Mungu atakuponya, Mungu atakuponya. Kwa hiyo ulichomwombea na ulichomtamkia sio hicho unachokiri. Unakiri kitu ambacho sio hicho ambacho wewe umetamka. Kwa hiyo unajikuta kitakachotokea ni kile unachokikiri, sio kile ulichokiomba. Kinachotokea ni kile unachokiungama kwa kinywa chako. Na ndio maana hakikisha ungamo lako haligeuki. Neno la Bwana nasema shikeni sana ungamo la tumaini lenu lisigeuke geuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Ungano la tumaini letu, ungamo la tumaini ni lipi? Ni lile neno la Bwana tunalolikiri kwa kinywa chetu. Hilo ndilo linaloitwa ungamo la tumaini letu. Lile neno la Mungu linatuambiaje? Neno la Bwana linasemaje? Hilo neno tunapolikiri kwa vinywa vyetu linaitwa ungamo la tumaini, na hilo ungamo linatakiwa liendelee kuwepo. Haijalishi mazingira yakoje, haijalishi wanasemaje, haijalishi hali ikoje, haijalishi unapita wapi, lishike ungamo la tumaini lako. Fanya maombi ya maungamo bila kujali unapitia mazingira gani. Likiri neno, likiri neno bila kujali hali ikoje katika mwili, likiri neno. Hilo neno lina nguvu kuliko hiyo hali unayoipitia. Hilo neno unaloliungama lina uweza kuliko mazingira unayopitia, kuliko huo ubaya unaouona. Hilo neno lina nguvu kuliko nguvu ya umaskini. Hilo neno lina nguvu kuliko nguvu ya huo ugonjwa. Hilo neno lina nguvu kuliko nguvu ya huo uadui. Hilo neno lina nguvu kuliko nguvu ya wale wanaokupinga. Unapoendelea kuliungama, unapoendelea kulikiri, litatengeneza, litasafisha, litaondoa, litapambana na ile nguvu iliyo kinyume, litatengeneza mazingira ambayo lenyewe ndio litakalozaa matunda sawa sawa na unavyolikiri kwenye kinywa chako. Haleluya. Hiyo ndio umuhimu. Hiyo ndio umuhimu wa maombi ya maungamo.
kwa mwana wa Mungu. Tunachelewa kupokea vitu Mungu alivyotukirimia kwa sababu ya kutokufanya maombi ya maungamo. Tunabakia tukilaumu, tunabakia tunalia. Unajua, Musa alipokuwa anakabiliwa na majeshi ya wana wa Israeli nyuma yake, anakabiliwa, bahari ya Shamu iko nyuma yake. Alipokuwa anamlilia Mungu, Mungu akamwambia una nini? Kwa sababu Mungu anaangalia kile ulicho nacho. Tulicho nacho siku ya leo ni neno la Bwana. Liko wapi? Lazima liwe kwenye vinywa vyetu. Hilo tukilitamka, hilo tukiliungama, bahari ya Shamu inaachilia. Mungu akamwambia Musa, chukua hiyo fimbo ulionayo, piga kwenye maji. Leo hii hatutembei na fimbo kama ile ya Musa kwenye mikono. Fimbo yetu ni lile neno la Mungu lililo kwenye vinywa vyetu. Hilo tunapolitamka, bahari ya Shamu inaachilia. Tunapolitamka, maadui zetu wanaangamia kwa neno la Bwana ambalo Mungu leo hii anataka tulitamke, ameliweka kwenye vinywa vyetu. Lazima hilo neno liwe kwenye kinywa chako ili upate kulikiri, liwe ndio fimbo yako siku ya leo. Haleluya. Lisigeuke, ungamo lako halitakiwi ligeuke. Kwa hiyo tulichokirimiwa na Mungu tayari tunakipokea kwa ungamo. Hatukipokei kwa kumlilia Mungu, hatukipokei kwa kumdai Mungu, kwa sababu unapomdai Mungu, Mungu fanya, Mungu ulisema, Mungu ameshatekeleza, Mungu ameshakukirimia. Wewe ndiye unatakiwa ujue kanuni za kupokea alichokukirimia Mungu. Kama ni uzima umepewa, ni lazima ujue namna ya kupokea alichokukirimia Mungu. Unakipokeaje? Kwa maungamo. Unakipokea kwa kuamini na kukiri kwa kinywa chako. Amini na kukiri kwa kinywa chako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema hivi katika kile kitabu cha Malaki, anasema kwa kuwa, Malaki mlango ule wa 3 mstari ule wa 6 na wa 7, anasema kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Mungu anasema hana kigeugeu. Anawaambia wana wa Israeli, ningekuwa ni Mungu mwenye kigeugeu, ningekwisha kuwaangamiza ninyi wana wa Yakobo. Kwa nini anasema hana kigeugeu? Kwa sababu alimwapia Ibrahimu, anasema nimeapa kwa nafsi yangu, kama ambavyo tumekwisha kujifunza. Kwa hiyo Mungu anasema mimi ni Mungu nisiye na kigeugeu. Ina maana tunapolishika ungamo la tumaini, kama Biblia inavyotuambia, tunapolishika ungamo la tumaini letu, maana yake tunapolikiri neno la Bwana, tunapoliamini na kulikiri, anasema mimi ni Mungu nisiye na kigeugeu. Ni lazima nitende nililoahidi. Ni lazima nitende nilichokisema. Ni lazima nilichokukirimia kipate kutokea kwenye maisha yako, kwa sababu mimi ni Mungu nisiye na kigeugeu. Mungu haamki asubuhi akabadilisha mind yake, akabadilisha kile alichokuahidi, akasema naona Bwana, yani naona hicho sitaki tena kukupa. Mwanadamu akikuahidi anaweza akaamka asubuhi akabadilisha, lakini Mungu akiahidi anasema mimi ni Mungu nisiye na kigeugeu. Sasa ili uweze kuona uaminifu wa Mungu, lazima uliungame neno lake, lazima ulishike neno lake, lazima ushike ungamo la tumaini, lazima ulikiri hilo neno.
Hilo neno ndilo ambalo Mungu anasema mimi sina kigeugeu, nitalitenda. Haleluya, haleluya. Ungamo la tumaini letu, ungamo la tumaini letu, tunakirimiwa. Kwa hiyo Biblia inatuambia lishike sana ungamo la tumaini na usigeuke geuke. Usikiri leo Mungu atanisaidia, mchana umeshabadilisha ukiri. Au mchana Mungu amenisaidia, tayari jioni umebadilisha ukiri. Usibadilishe ukiri wako kuendana na mazingira. Fumba macho yako, jifanye kana kwamba huyaoni yale mazingira, lione neno la Mungu, uone ule uaminifu wa Mungu ulio ndani ya neno lake. Huo ndio ukuonyeshe ya kwamba uko salama, uko salama. Lakini ukiangalia mazingira, kila siku utakuwa na ukiri tofauti. Kila siku utakuwa na ukiri tofauti. Ukiona kuna kitu katika mwili, unashangaa ukiri wako unabadilika, unakiri vizuri. Mambo yakibadilika, yakiwa yanaenda tofauti na ulivyotegemea, unashangaa ukiri wako na wenyewe unaenda sambamba na hayo mazingira. Hapo utakuwa unakuwa ni mtu wa kugeuka geuka. Huwezi kuona, huwezi kumuona Mungu. Lakini kama unataka kuona matunda ya maombi ya maungamo, lazima uwe na hali isiyobadilika. Unachokisema, unachokikiri kiendelee kuwa hicho hicho bila kujali umesimama, umelala, unatembea, hutembei, nini kinaendelea, nini kimetokea, nani kasemaje, nafsi yako inakuambiaje. Ukiri wako usigeuke. Maombi yako ya maungamo yasigeuke. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata saa huna kitu, endelea kuungama. Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unaposema hivyo, unapoungama hivyo, unaviita vile ambavyo hauna vije katika mikono yako. Usifikiri ya kwamba Daudi alivyosema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, ukafikiri ya kwamba alikuwa navyo vingi. Yamkini alifanya maungamo haya akiwa hana kitu, akiwa anatafuta chakula cha watu alionao. Alivyokuwa anatafuta chakula kwa Nebati, alivyokuwa anatafuta chakula, hana chakula, anaomba, lakini kwenye kinywa chake anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mtu huyu aliyefanya maungamo hayo, tunamuona alipita kwenye vipindi vya kukosa hata chakula, vya kukosa mahitaji ya msingi, lakini alijua kanuni ya kuvileta ninavyovihitaji, sio kukata tamaa, sio kumnunikia Mungu, sio kumnungunikia Mungu, ni kukiri, ni kuungama mbele za Bwana, ni kumkiri Mungu ya kwamba yeye ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unavyoendelea kukiri, hilo neno ndilo linatengeneza mazingira ya muujiza unaoutaka. Muujiza wa uponyaji unaotaka utatengenezwa na maungamo ya kinywa chako, utatengenezwa na ukiri. Muujiza wa fedha unaotaka utatengenezwa na ukiri wa kinywa chako. Huo muujiza utatengenezwa. Kinywa chako ndio kiwanda, ndio mahali sahihi pa kutengeneza miujiza ambayo wewe mwenyewe unaitafuta, wewe mwenyewe unaitaka. Haleluya! Ile miujiza unayoitaka wewe, anza kuitengeneza kwa kinywa chako. Lichukue neno la Bwana, liweke kwenye kinywa chako.
Anza kutengeneza hilo neno, lizalishe unachokitaka. Haleluya! Neno lizalishe unachokitaka, na utaona matokeo unapoanza kufanya maombi ya maungamo. Na Mungu akubariki sana. Neno hili lipate kuwa taa ya miguu yako. Neno hili lipate kuwa mwanga wa njia zako. Mungu akuangazie pale ambapo ulikuwa umekwama, ili neno likutoe katika huo mkwamo. Pale ambapo ulikuwa umechanganyikiwa, hili neno likuondoe katika hali ya kuchanganyikiwa. Pale ambapo ulikuwa umekata tamaa, ili neno likupe matumaini mapya. Pale ambapo ulikuwa haujui nifanye nini, hili neno likupe kujua nini cha kufanya. Hili neno litakupa kujua ni kitu gani natakiwa nifanye. Ulikuwa umeishi kwenye maisha ya wokovu, una maombi lakini huoni matokeo ya maombi yako. Unafunga na kuomba lakini unaona hali ni ile ile. Badilisha staili ya maombi, anza kuungama, anza kuomba maombi ya kuungama, anza kulisoma neno la Mungu, anza kuungama, anza kulikiri neno la Bwana. Liamini neno, likiri kwa kinywa chako, tembea nalo ofisini kwako, tembea nalo kazini kwako, tembea nalo kwenye biashara yako, tembea nalo kwenye huduma yako, tembea na neno hili mahali kokote, tembea nalo, tembea nalo, lala nalo, amka nalo, tembea nalo kila mahali. Liungame neno, fanya maungamo, fanya maungamo. Bwana Yesu akubariki sana. Tutakutana tena muda na wakati kama huu kupitia channel yetu ya NYTV, tukiendelea kujifunza juu ya maombi ya maungamo. Bwana Yesu akubariki unapoendelea kutafakari juu ya somo hili. Amen.